Kwa jina ndo Riziki Uswege Afulile Gym. Tokea mchezaji wa Kinyika. Tumeumia na matokeo haya, lakini basi bahati mbaya hii imetokea, tutajipanga raundi nyingine. Leo imekuwa kwao, lakini tulipanga kushinda, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwetu. Nashukuru Lang'ata alijipanga vizuri, ametumia nafasi, amezitumia. Sisi ndio hivyo basi, hatuna kumlaumu zaidi ya kusema tutajipanga raundi nyingine. Nashukuru sana tuwekea mashindano mazuri huku Ikuti. Nimefurahi kupata jezi na mpira. Tunampongeza Mheshimiwa Anthony Mwantona, kiongozi wetu, namshukuru sana. Mungu ambariki kwa kila kazi anayofanya, amtangulie katika kazi zake. Namshukuru sana, asante sana na nyie kwa kufika huku. Sisi kama washabiki tunawashukuru sana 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 sana, na endeleeni kututia sisi moyo na imani tutashinda mchezo mwingine. Sisi ni hayo tu viongozi wetu, asanteni.
Asante, mimi naitwa Derek Charles Matola, ni kocha wa timu ya Mamelodi kutoka hapo Kinyika. Kusema ukweli, kwa sababu mimi vijana wangu niliwaandaa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama, hamna mtu aliyeumia. Ndio la kwanza kumshukuru Mungu. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia, wametufunga goli moja. Tukaenda kwenye matuta akatupiga 7-6. Ndio hilo.
Wapi ambapo wenyewe mmefeli Mamelodi kwenye mchezo huu?
Kusema ukweli sisi tumefeli kwenye mbinu kwa sababu wenyewe wametuzidi mbinu ndio wakaitumia. Ndio mpaka wakapata ushindi. Kwa sisi tumefeli kwenye mbinu. Ila Mwenyezi Mungu na sisi atatusaidia kwa Mwantona akituletea tena tutashinda mechi nyingine.
Nini ambacho natamani kuwaambia mashabiki zako japo mmepoteza pia mechi?
Mashabiki zangu napenda kuambia kwamba wasikate tamaa. Waga hizi zinatokeaga hata huko kwetu huko mbali, lakini Mwenyezi Mungu ipo siku na sisi atatupa ushindi, tutashinda. Kwa hiyo wasikate tamaa na niwaombe wasivunjike moyo, wazidi kuja uwanjani kutufariji na sisi ili tushinde.
Fresh.
Soko Manyanga. Mimi hii timu ni viongozi wa timu ya Lang'ata au kocha wa timu ya Lang'ata kutoka kitongoji cha Ibura. Timu ya Lang'ata kwa mashindano kama ni sio mara ya kwanza, sisi ni wazoefu na tuelewa. Sawa, sio kwamba nacheza ndani ya kanda, nacheza hata nje ya wilaya. Sisi ni wazoefu, tunaelewa tu kwamba kwa nafasi yote ile tuko tayari. Mwantona aliyetoa jezi, Mungu amsaidie alipotoa jezi hizi. Cha kwanza sababu ameweka hamasa humu vijijini. Hatukuwa na viongozi wa kwamba alikuwa anatununulia jezi, lakini bado ametuletea jezi huku. Mungu amsaidie popote pale alipo kama anatusikia. Mimi ni kiongozi wa Lang'ata. Narudi upande wa timu yangu. Timu yangu imejipanga, sio kwamba labda inaanza ligi mwaka huu au nini. Ni nzoefu toka siku nyingi. Alafu tena lingine naongezea hapo, timu yangu, makocha wangu mimi wako sawa. Alafu pia timu yangu imejipanga kila aina ya mbinu.
Jonas Andembwize Mwambani, mchezaji kiongozi au team captain wa timu ya Lang'ata. Kwanza kabla sijasema chochote, naomba nimshukuru Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama, hakuna aliyepata majeraha makubwa, tunashukuru. Pili ni washukuru waandishi wa habari kwa kuja kututembelea. Hii inaonyesha ni namna gani mna morali na michezo hii. Pia nipende kupongeza na kushukuru jitihada za Mheshimiwa mbunge ndugu Anthony Mwantona kwa jitihada alizofanya kwa ajili ya kuibua vipawa au vipaji ndani ya kata yetu. Tunashukuru sana.
Siri ya ushindi wa leo ni nini hasa kwenye timu yako ya Lang'ata ukiwa kama kiongozi?
Asante. Siri ya ushindi ni kujituma. Ni kujituma, kila mchezaji mmoja mmoja kujituma, kupambana kwa ajili ya timu yake. Lakini pia nipende kuwapongeza timu pinzani kwa sababu wameweza kutuzuia na sisi hatukutarajia kama tutaweza kufika hapa. Tulitarajia tumalize mchezo ndani ya dakika 90, lakini haikuwa hivyo. Tunashukuru, lakini pia niwapongeze wachezaji wenzangu pamoja na mashabiki na benchi la ufundi kwa kumaliza mchezo huu kwa ushindi huu.